Serikali ya awamu ya sita kupitia Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania linaendelea kukamilisha mradi wa kimataifa wa mawasiliano na uchukuzi katika Ziwa Victoria, na lengo la mradi huu ni pamoja na mambo mengine ni kujenga vituo vinne vya uokozi ambavyo vitakuwa katika ukanda wa Ziwa Victoria, lakini pia vile vile kituo kimoja kikubwa katika jiji la Mwanza kwa ajili ya uratibu wa shughuli mbalimbali za utafutaji na uokoaji. Vituo hivyo vinne vitakuwa katika maeneo ya Kanyala, Sengerema, Musoma, Mara na Nsio, Ukerewe na Ilemela Mwanza, ambavyo vitasaidia katika kushughulikia changamoto za usafiri kwa njia ya maji na katika uokozi wa ajali mbalimbali majini, lakini pia vile vile kuimarisha usalama wa vyombo vya usafiri kwa njia ya maji na kuongeza fursa za kiuchumi kwa jamii zinazoishi kando kando ya Ziwa Victoria. Mradi huu unatekelezwa na nchi za Tanzania na Uganda na umepangwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 59.23, ambapo upande wa Tanzania gharama za mradi ni shilingi bilioni 19.97 zinazojumuisha gharama za kazi za ndani na sehemu ya mchango wa Tanzania katika kugharamia kazi za kikanda zinazofanywa kwa kushirikiana na Uganda. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mnamo mwezi Desemba 2024 na tayari mshauri elekezi ameshakabidhiwa maeneo ya kufanyia kazi. Kuna suala la vituo vya uokozi kwa maana ya mpango ambao wa awali, ukiangalia andiko la mradi vituo vinatakiwa viwe 6. Kwa hiyo Bukoba ipo, na kinachofanyika sasa hivi ni kutafuta eneo ambalo linaonekana halitafaa. Hapo awali tulikuwa hatujapata eneo, lakini maeneo yakishapatikana vituo viwili vya uokozi vya uratibu wa uokozi vitajengwa Bukoba. Kwa hiyo Bukoba ipo na ni eneo muhimu ambalo lipo katika mpango, lakini kwa kuanzia tumeanza na hivyo vituo vinne ambavyo nilivitaja hapo awali. 23 shirika liliweza kutoa vyeti 9570 na takribani vyeti 17,000 vinavyotarajiwa kutolewa ifikapo Juni mwaka 2023. Shirika limeendelea pia vile vile kutoa mchango katika mfuko mkuu wa serikali kama takwa la kisheria. Kutoka mwaka hadi mwaka shirika limekuwa likitoa mchango unaoongezeka. Mchango huu wa shilingi bilioni 9.1 ulitolewa na Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania kwa mwaka wa fedha 2018/19 na mpaka kufikia shilingi bilioni 43.5 katika mwaka wa fedha 2022, sawa na ongezeko la asilimia 21, na hivyo kufanya jumla ya mchango wa shirika katika mfuko mkuu wa serikali kwa kipindi cha miaka minne kuwa shilingi bilioni 100.5. Ndugu waandishi wa habari, Shirika la Uwakala wa Meli pia vile vile limekuwa likipata hati safi za ukaguzi wa hesabu, kwa lugha ya kitaalamu wanaita unqualified opinion, kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa miaka mitatu mfululizo tangu shirika lilipoanza kutekeleza majukumu yake mwaka 2018. Hati safi hizi zilipatikana katika miaka ya fedha 2018-19, 2019-20 na 2020-21. Aidha, shirika limekuwa likiimarisha utoaji wa huduma kwa kiwango cha kimataifa na kufikia mahitaji ya wateja na hata matarajio zaidi, na hivyo kuwezesha kupata cheti cha ubora cha mfumo wa usimamizi wa ubora kwa maana ya ISO 900:2015. Shirika pia vile vile limekuwa likisimamia vizuri viwango vya ubora wa huduma za bandari na meli kama jukumu mojawapo la shirika kiudhibiti, hivyo kuongeza kuridhika kwa wateja na kuzifanya bandari zetu kuaminika na wateja wa ndani Na nje ya nchi. Shirika limekuwa likiboresha ufanisi wa bandari kwa kupunguza uwezo wa shehena inayoruhusiwa kukaa bandarini kwa wakati mmoja, kwa maana ya yard density, kutoka asilimia 65 hadi asilimia 50 kwa kuweka amri ya tozo ya bandari kavu. Aidha, shirika limefanikiwa kukagua meli za nje zinazofika katika bandari zetu kwa mujibu wa makubaliano ya nchi zinazopakana na Bahari ya Hindi ambayo Tanzania ni mwanachama, na hili ni takwa la wanachama, wanatakiwa kukagua meli zinazokuja katika bandari zao. Na katika utekelezaji wa jukumu hili, shirika la Uwakala wa Meli Tanzania mpaka sasa tumekwisha kagua meli za kigeni 36 kwa kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Desemba 2022, na kuanzia Januari 2023 tumekagua meli za kigeni 37, ambapo tunategemea kukagua meli 61 hadi kufikia Juni 2023. Kuanzisha majadiliano ya kuingia katika makubaliano ya kutambuliana vyeti vya mabaharia ili kufungua fursa za ajira kwa mabaharia wetu, na shirika limefanya jitihada ya kuwasiliana na nchi takriban 19 mpaka sasa, na nchi hizo zikiwemo kama Panama, Malta, Cyprus, Qatar, Korea ya Kusini, Ghana pamoja na Jamhuri ya Watu wa China. Mazungumzo haya yapo katika hatua mbalimbali na yanaendelea vizuri kwa baadhi ya nchi, na kwa mfano tu nchi ya Qatar tayari imekushakubali na tunatarajia kuwekeana saini muda wowote kuanzia sasa pale ambapo itaamuliwa, na kutekeleza mikataba mingine pamoja na mabadiliko yake yanayotokea mara kwa mara ili kuboresha sekta ya usafiri majini. Vile vile shirika limekuwa likiimarisha usimamizi wa usalama, ulinzi na utunzaji wa mazingira dhidi ya shughuli za usafiri majini kwa maana ya vyombo, ili kupunguza matukio ya ajali za vyombo vya majini, ambapo kaguzi za vyombo vya usafiri majini zilifanyika 6208 katika mwaka wa fedha 2021/22 na kaguzi 4490 katika kipindi cha Julai 2022 mpaka Januari 2023 inayotarajiwa kufikia vyombo takribani 8000 ifikapo mwezi Juni 2023. Aidha, TASAC imekuwa ikiratibu mpango wa taifa wa kuzuia na kupambana na umwagikaji wa mafuta baharini katika jukumu la kuzuia uchafuzi unaotokana na vyombo majini. Shirika pia limeendelea kuimarisha usimamiaji na utoaji wa vyeti